Wapige mifano miwili kumaliza hutuba zangu za watu wajinga. Tuomba kuna bwana mmoja mjinga alikwenda zake sokoni. Alipofika kuna rafiki yake akamwona bwana yuwapita kwa kando kule, akawa yuwajificha nyuma ya huyu rafiki yake. Rafiki akamuuliza, mbona wajificha? Akasema, la, yule bwana jana nilimpa kazi mimi ya kunibebea mizigo yangu anipelekee nyumbani, akakimbia. Akamwambia, sasa yule ankimbia na mzigo wako, afa yeye ndo akikuona wewe akimbie, kwa sababu anitoroka na mzigo wake. Akasema, la, mimi sikumlipa. Ujinga wake, yani hakufikiria kwamba mizigo yake imeenda, afikiria kwamba mimi ndo sikumlipa yeye, nafaa mimi ndo nijifiche ili asinione akanidai senti yake. Mjinga mmoja alibeba gunia lake, ametoka na gunia lake sokoni, akafika mahali kwenye mlima. Alipoweka ule mzigo, mzigo ukaanza kubingiria bingiria yuwashu maana mlimani. Akajishika kiuno asema, yani mimi nimejipa taabu kutoka sokoni mpaka hapa, kumbe kutembea waweza wewe. Hanenda nyumbani, ukifika sijui mwambie mamako nazi ile ya yule, nazi ile ya yule, na hili cha yule, azigawanye gawanye kabla sijafika. Kuna mtu mwarefu amsikia kwa kando, akachukua mzigo kenda zake. Yeye akazunguka huko, akifika jioni amuuza mkewe, ule mzigo umfika? Kivipi? Sema, nafika nao mpaka pale kilimani nilipoweka ukawa bingiria, nikauambia uje huku nyumbani. Sasa mara nyingine fikra za mtu mjinga utamuona labda ni msomi, waweza kumwona sura ya kisomi, lakini akawa ni mjinga daraja ya mwisho. Kupigia mfano wa mwisho ndugu yangu, mtu na mkewe wajinga walikaa wakazungumza badala ishai, wakaenda wakazungumza, mwisho wakasema kafunge mlango mke wangu tukalale. Yule mke akamwambia mume, bana, wewe kafunge bana, kila siku nafunga mimi, kafunge wewe mlango. Mke wangu kafunge mlango, mume wangu kafunge mlango. Wakashindana, wakashindana, mwisho wakaafikiana atakayezungumza atakwenda kufunga mlango. Wakanyamaza kimya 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 kimya. Mke akaondoka pale sitting room, akaenda zake ndani kulala. Mke ajiambia kwenye fikra kwamba huyu, yani mume ajiambia kwamba mke wangu si ametangulia, kwa hiyo akiniita mume wangu njoo tulale, itakuwa nzungumza, atafunga mlango. Alikaa akasubiri mpaka asubuhi, hakuitwa. Usiku amelala, amekaa pale sitting room mpaka ingia waizi. Waizi wakimwangalia yule bwana hajalala yule, lakini wakiingia hawasemi kitu. Wakaanza kuchukua makochi, wakachukua TV, yeye amenyamaza tu yuangalia. Wakaenda zao. Asubuhi mkewe akaamka, hakuja sitting room, akaenda zake jikoni, akaenda akapika uji. Akampa uji mwanawe, akamwambia, nenda kampe babako huu uji. Akachukua uji akampelekea babake, apewa uji, akiamkulia kwanza haitikii. Salamu alaykum baba, kimya. Salamu alaykum, kimya. Akipewa uji hataki. Akarudi kwa mamake, mama, baba anampa uji na mwamkua lakini hataki. Mama akachukua uji wake akaja mpaka sitting room. Akifika amuuliza makochi yako wapi? Ambaye ushazungumza, kafunge mlango. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.